Mtazamaji, karibu tena na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema ifikapo mwaka 2050 dunia imejipanga kuacha matumizi ya nishati inayochafua mazingira. Tanzania ni moja kati ya nchi hapa duniani iliyobarikiwa kuwa na madini ya kimkakati aina ya urani yanayopatikana katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ambayo yanasaidia upatikanaji wa nishati safi na chanzo kikubwa cha uzalishaji wa umeme na uchumi duniani. Ditha Nyoni anatutaarifu.
Waziri wa Madini Mavunde amebainisha hayo wakati alipotembelea kiwanda cha majaribio cha kuchenjua madini ya urani katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ambapo amesema ni mradi mkubwa kimkakati ambao uko chini ya kampuni ya Mantra na serikali unauona kwa jicho la kipekee katika manufaa ya taifa.
Mradi huu pia unakwenda kuendana sambamba na matakwa ya kifungu cha 100 kifungu kikubwa D cha sheria ya madini cha kinachozungumza uongezaji thamani madini ndani ya nchi, ambapo naamini kabisa ya kwamba ile keki ya njano ya mwisho inayokwenda kutolewa hapa itakuwa imeshachakata udongo wote ulioko hapa. Maana yake ni kwamba hivi sasa tunatoka katika zama za kusafirisha udongo nje ya nchi, lakini tutatengeneza keki ile ya njano hapa hapa katika wilaya ya Namtumbo ambayo itakwenda kutumika katika maeneo mbalimbali.
Aidha, waziri wa madini amesema mradi huo utakuwa wa muda wa miaka 22, utakuwa na uwezo kuzalisha urani tani milioni 7 kila mwaka, hivyo utakuwa kielelezo cha kutambulika Afrika na duniani.
Si nchi nyingi sana ambazo zina uzalishaji wa madini ya uranium. Kwa hiyo tunakwenda kuiandika Tanzania kwenye ramani. Lakini la pili, teknolojia ambayo inakwenda kutumika pia itasaidia sana katika kuwajengea uwezo wa Tanzania, hasa katika kada hii ya wataalamu, ili na sisi pia tuwe tuna watu ambao wanaweza wakashindana kitaifa na kimataifa kwenye eneo hili la tasnia ya uranium. Eneo la tatu ni kwamba nchi yetu itakwenda kuongeza mapato makubwa kupitia uwekezaji huu mkubwa.
Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abasi Ahmed amesema mkoa umebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi za madini, huku meneja wa mradi Majani Wambura amesema kiwanda hicho kimekamilika na wanatarajia kuanza ujenzi wa mradi mkubwa utakaogharimu dola za Kimarekani milioni 700 hadi 900.
Tunajisikia fahari kuwa tunaingia kwenye historia nyingine ya kulifanya taifa hili kuwa ni taifa lenye miradi ya kimkakati ambayo ni baadhi ya nchi chache duniani inaendesha miradi kama hii.
Na tunategemea kwamba utakuwa ni miongoni mwa miradi bora duniani ambayo inachangia 4% ya uranium yote inayopatikana duniani na 20% ya uranium yote inayopatikana Afrika. Basi tunategemea kwamba hiki kiwanda kitakuwa ni nguzo muhimu sana kwa ajili ya wazawa kujifunza na kuendelea kupata ujuzi.
Kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mfuko wa uhifadhi Tao la Mashariki kwa kushirikiana na serikali umewawezesha wananchi 700 waliopo kijiji cha Mlesa kutumia majiko bunifu yanayotumia kuni chache wakati wa kupikia kwa lengo la kudhibiti ukataji miti mara kwa mara. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Wananchi wa kijiji cha Mlesa kilichopo kata ya Amani wilayani Muheza mkoani Tanga wanashukuru kupewa elimu na namna ya kutumia majiko banifu hayo ambayo yanatajwa kutumia muda mfupi na kurahisisha upikaji kutokana na kutumia kuni chache.
Hilo banifu linasaidia matumizi ya kubana kuni kama mlivyoliona hapo, upande huu umeweka kuni mmoja na kule umeweka tu kuni mmoja mkubwa na mdogo mmoja, ndio linanivishia chakula. Mwanzo nilikuwa natumia la mafiga matatu, nilikuwa linatumia kuni nyingi, maana naweka pande zote tatu naweka kuni na sio kuni mmoja.
Mara ya kwanza mtu Jumatano anaenda anachukua mizigo mitatu, Jumamosi anachukua mizigo mitatu. Kwa sasa mtu anaingia kwenye msitu anachukua mizigo yake miwili leo Jumatano, huenda hata Jumamosi haendi.
Hifadhi ya mazingira asilia ya Amani imeendelea kudumu katika hali ya ukijani baada ya kudhibiti wananchi kutoingia kufanya shughuli za uharibifu wa mazingira ikiwa ni pamoja na ukataji miti, kwa kuwa tayari wamepewa mbinu mbadala za kutafuta rasilimali za kupikia.
Sababu zile shughuli nyingi za uvunaji wa miti, uchimbaji wa madini zimepungua kutokana na kwamba tunaimarisha doria, lakini pia tunaimarisha mipaka yetu kutokana na fedha tunazozipata kutoka kwenye mfuko wa Tao la Mashariki.
Na hapa yakabainishwa manufaa ya nishati safi ya kupikia ili kupunguza matumizi ya rasilimali misitu inayokatwa mara kwa mara.
Matumizi ya nishati salama. Majiko banifu haya ni mojawapo ya uelekeo huo huo. Sio tu kwamba yamepunguza matumizi ya kuni, lakini yamepunguza ule moshi. Kwa hiyo kiafya ni salama zaidi na yale majiko ya zamani. Wanajamii, taratibu taratibu wote tuweze kuhamia kwenye nishati salama.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Na mtazamaji, kumradhi, ni majiko banifu na si bunifu kama nilivyosema hapo awali. Basi kwa taarifa hiyo ndivyo ambavyo inatamatisha habari za biashara, na muda mfupi ujao utakuwa naye Esther Mtebe kukufahamisha mengi ambayo amekuandalia katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.